Mrembo wa Instagram wa nchini Kenya Aziza Frisby amefariki dunia, na hii ni kwa mujibu wa Vera Sidika ambaye ni rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa anamchukulia kama mdogo wake. Vera Sidika amekielezea kifo chake na kumwelezea kwa undani zaidi, kuweka kumbukumbu zao na vitu kama hivyo. Alianza kwa kuandika "It's a lie. No, we just spoke the other day," na kuweka hizo emoji hapo, what f man. Alafu akaja kuongeza "Been crying my lungs out, why, why," akilia hivyo. "My little sister is no more. Someone tell me it is a crazy nightmare." Kwa hiyo haamini kama mdogo wake kama ambavyo anamchukulia hayupo tena naye. Kuna mtu akamuuliza, je, ni dada yako kweli? Wanaeleza kwamba yeye na Aziza alikuwa anamchukulia kama mdogo wake au dada yake wa damu, lakini sio wa damu. So hapa anaeleza kuhusiana na kuhisi kwamba pengine huyu mdogo wake ameuawa, kwa sababu hapa anasema kwamba hiki naweza nikakuahidi, nyota ya huyu dada ilikuwa inang'aa sana, hakuweza kuvumilia tena, ilibidi wammalize, lakini tutafikia na tutaujua ukweli wa kilichoendelea. Wivu kila sehemu. I know for sure what that city has turned into. You can't trust nobody. So anahisi kwamba Aziza atakuwa amefanyiwa kitu ambacho sio kizuri na kupelekea kifo chake. Akaja kuweka picha ambayo inaonyesha akiwa pamoja naye wakati wa baby shower yake, akaandika "Can't believe my baby is no more. This is not real, somebody pinch me." So haamini bado. Na hii hapa ni video ambayo walikuwa kwenye sherehe pamoja na huyo Aziza marehemu sasa akiwa anafanya jambo hapa, kuna mdoli mbele yake, na akaandika "The purest soul ever, so beautiful and problematic, no drama, my heart is bleeding, you didn't deserve this, not you, no, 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 no." So kuna video zingine pia amekuwa akishare wakiwa pamoja na Aziza, lakini pia ya Aziza mwenyewe, picha nyingi nyingi hizi za matukio ambayo alikuwa pamoja. Ni mtu ambaye alikuwa naye karibu sana kwenye sherehe zake mbalimbali, walikuwa wana chill pamoja na vitu kama hivyo, au sio? Nyingine akasema "You born a star, star so bright, it got people oppressed, but God knows best. One thing for sure, no rest for the wicked. RIP my baby. Something ain't right, I know it, I can feel it. Can't tell me otherwise. May God always protect us every day in every way." Okay, so mpaka sasa katika kueleza hivi, Vera Sidika hajaeleza kifo cha Aziza kimesababishwa na nini, lakini yeye anahisi kwamba ameuawa. Sasa hajaeleza ni kitu gani ambacho kimetokea kwa Aziza, lakini ndio hivyo, ni story kubwa nchini Kenya. Ukipita katika page nyingi za huko utaona picha za Aziza. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amen. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.